Bwana, baada ya ISSA TAMBUU kumsema vibaya Mwijaku kwamba jengo lake bwana hata milioni 400 halifiki, umeona bwana eh? Lakini yeye mwenyewe Mwijaku anadai kwamba jengo lake ni la bilioni 1.3, ni jengo lake ni la bilioni 4.3 za Kitanzania. ISSA TAMBUU bwana amekuwa akimkosoa Mwijaku. Kwanza kabisa ameelezea kwamba thamani ya nyumba inategemeana na location, na location ambayo Mwijaku amejenga ni huko Mbagala kuelekea Kigamboni, ambapo thamani ya nyumba za huko bwana hazifiki hata milioni 400. Umeona bwana eh? Lakini pia akasema kwamba nyumba standard, nyumba kali, bungalow, mansion ikijengwa maeneo ya Ununio, Bunju Beach au Mbweni inakuwaga na thamani ya milioni 900, yani hata bilioni haifiki. Sasa hiyo nyumba ya Mwijaku inafikaje bilioni 4? Kwa hiyo Mwijaku ni kama vile tu ameamua kuwatisha watu waone kwamba ujenzi ni gharama, kwa mujibu wa ISSA TAMBUU, bosi wake Doto. Sasa Mwijaku bwana amekuja kumjibu ISSA TAMBUU. Ameposti picha ya ISSA TAMBUU akiwa yuko na binti yake, alafu akaandika kwamba ISSA TAMBUU, gorofa sio kwa hapa, useme kwamba kila mtu analo. We mzee, kama rahisi kujenga, jenga ya kwako ukae. Ukiambiwa kwamba soma, ukiambiwa usome unasimamisha midevu kama kifusi cha Mbweni. Punguza makasiriko na uchawi we mzee, hiyo ni bilioni 4.3. Alafu hapa chini katika caption akasema kwamba huyu mzee anateseka sana na bilioni 4.3, mbona wewe pia vile vile unatapeli watu? Sijawahi kukusema kitu chochote. Gari zako kwanza ni mbovu, unazipaka rangi ndio uuze na unauza kwa wanawake, hivyo basi unazipaka rangi ndio uuze na pesa unazaa na wanawake, hiyo mbona hatusemi why? Ameandika hivyo Mwijaku. Baada ya Mwijaku kuandika hivyo bwana, ISSA TAMBUU amekuja kureplay hapa katika comment, ameweka comment mbili. Ya kwanza ameweka emoji za kucheka, akasema kwamba sasa nifanyeje jamani, Mwemba rafiki yangu, tuchague picha ya, amesema kwamba tuchague picha ya mtoto wangu, lengo lako ni nini haswa, nipate mkwe? Ameandika hivyo kwamba ameshangaa kuona kwamba Mwijaku ameposti picha ya ISSA TAMBUU akiwa yuko na mwanae, anauliza kwamba lengo ni kwamba unataka nipate mkwe. Alafu akasema pia kwenye upande wa magari sasa, comment ya pili amesema kwamba kwenye gari ukumbuke kwamba na kudai hela yangu. Kwa hiyo ISSA TAMBUU hapa hapa amekuja kukumbushia deni lake. Naam, bwana mtazamaji, nadhani utakuwa unaelewa kwamba Mwijaku bwana ni moja kati ya watu ambao utasema vitu vingi, lakini at the end of the day lazima uweke wazi kwamba Mwijaku ni hard working, yani ni mtu ambaye anajituma kweli kweli. Yani katika swala la kazi, huyu jamaa anafanya kazi, haangalii mtu usoni, haogopi kwamba eti watu watamchukuliaje, watu watamdharau, watampuuzia, hana aibu. Umeona bwana, hiyo ni moja kati ya sifa nzuri za Mwijaku. Ukiachana mambo mengine ya kidwanzi ambayo anafanyaga mitandaoni ambao watu wanaona kama vile jamaa anajichetua, lakini at the end of the day lazima ueleze kwamba Mwijaku bwana ni very hard working, na mwisho wa siku of course anapata pesa. Sasa basi, katika suala la kutengeneza fedha bwana Mwijaku na creativity ambayo yuko nayo katika suala zima la kutengeneza content ni kwamba at the end of the day bwana, matunda ndio hivyo kama hivyo, ni kwamba Mwijaku bwana anajenga majumba sio kawaida. Hivi karibuni tu nakumbuka kama ni mwaka jana mwishoni mwishoni aliintroduce site yake nyingine, na of course hakupoteza muda akaanza ujenzi na tayari ule ujenzi bwana umeshakamilika. Na kama kawaida bwana Mwijaku akishakamilisha jambo, kwa mara ya kwanza alikuwa very humble kujenga lile gorofa kule Kigamboni. Alikuwa very humble akafanya uzinduzi na kila kitu safi. Lakini hii mara ya pili bwana, gorofa hili lingine ambalo ni kubwa zaidi na lina space, ni kwamba bwana huku hajawa humble kabisa bwana, ameanza kuwajia juu watu anawachana kwamba bwana jengo lake lina thamani ya zaidi ya bilioni 4.3 za Kitanzania. Bwana anadai kwamba ni jumba la thamani kweli kweli, na amekuwa akiwatambia baadhi ya watu ambao ni wapinzani wake. Lakini pia ukiachana na hayo yote, at the end of the day Mwijaku bwana ametoa shukurani, ametoa dedication, yani ametoa pongezi, amewashukuru baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimsupport kwa muda mrefu.
Unaelewa eh? Yani Mwijaku bwana yeye mwenyewe ametoa support, ameshukuru kwa support ambayo amekuwa akiipata almost on a daily basis, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakimpa madili, wamekuwa wakimpa ubalozi. Kuna makampuni ambayo amekuwa akirahisisha sana maisha ya Mwijaku na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo amekuwa akikusanya pesa nyingi. Kwa hiyo sasa katika uzinduzi wa jengo lake bwana akawa anatoa shout out kwa kila mtu ambaye amekuwa naye Bennett kwa miaka yote hii, kwa kila mtu ambaye amekuwa akimsupport yeye Mwijaku kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So ni moja kati ya moment nzuri sana zinaonyesha kwamba jamaa pamoja na mafanikio ambayo anayopata anaonyesha appreciation kwa watu ambao wamekuwa wakimshika mikono. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafurahisha watu wengi na ametoa shout out, ametoa pongezi kwa watu wengi mpaka kwa Diamond mwenyewe. Lakini pia vile vile kuhusiana na hii issue tunafahamu kwamba jengo lake lile la mwanzo ambalo alilijenga Kigamboni alisema kwamba ni jumba la bilioni 1.3. Sasa this time around anasema kwamba hii nyumba yake nyingine sasa imevunja rekodi, anadai kwamba ni ya bilioni 4.3. Mwijaku bwana anakuambia kwamba jengo lake lingine hili nalo pia vile vile sio la kitoto, ni jengo la gharama kweli kweli. Bilioni 4 zimelala hapo. Na mtu wa kwanza kabisa ambaye Mwijaku ameenda kumuonyesha hili jengo mara tu baada ya kumaliza alikuwa ni mama yake mzazi. Kwa hiyo Mwijaku bwana alimpeleka mama yake kwanza akakague nyumba, ni jumba la ghorofa 2 juu, umeona bwana eh? Kwa hiyo bwana akampandisha, akamuingiza mamake ndani, akamuonyesha dining, sebule, vyumba, akampandisha juu, akamuonyesha chumba chake yeye mwenyewe Mwijaku, choo, balcony na kila kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni momenti nzuri sana kuiona jinsi ambavyo Mwijaku alivyokuwa anamuonyesha mamake mjengo. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo ni kwamba Mwijaku amekuwa akimuelekeza mamake kwamba kuhusiana na swala la furniture bwana amepewa bure na moja kati ya kampuni ambazo anafanya nazo kazi. Kwa hiyo bwana furniture za Mwijaku kuanzia sebleni, dining na sehemu nyingine mbalimbali amepewa free, yani ni free boti, free of charge. Au bwana Mwijaku bwana amepewa furniture bure, lakini mjengo ndo hivyo amejenga yeye mwenyewe. Kwa hiyo watu wengi sana kiukweli, watu ambao wanamsema wanamcheka Mwijaku kwamba ni chawa na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwenye mafanikio kama haya ndio sehemu ambazo Mwijaku anawanyamazisha. Yaani anawanyamazisha kimya wale wabaya wake ambao waga wanamponda. Sasa hivi sasa wanabaki tu mdomo wazi kwamba da bwana jamaa pamoja na kwamba anajichetua mitandaoni, lakini at the end of the day mambo ya maana kabisa anayafanya. Lakini pia nimekuelezea kwamba ISSA TAMBUU bwana amekuwa akimuumbua Mwijaku kila pale anapojisifia kwamba jengo lake ni la thamani na vitu vingine kama hivyo. ISSA TAMBUU bwana amekuwa akimuumbua Mwijaku kwamba ule mjengo bwana haufiki thamani hiyo anayoitaja yeye ya bilioni 4.3, hata milioni 450 ule mjengo mwenyewe ISSA TAMBUU anakuambia kwamba hauzidi. Na hii ni kutokana na kwamba huyu ISSA TAMBUU mwenyewe ni moja kati ya watu ambao wanafanya biashara hizo.